Sorry to say, kaũndũ gaka tu kamwe tu ngwĩre tu. Nĩkĩo ndĩrakwĩra tiga na influence ya andũ aya angĩ rĩ, ĩno mbara ndĩngĩtũraga. Nĩ ndakwĩra ũguo nĩkĩ? Twarĩkia igongona harĩa Blue rĩ, ndĩthiathire igongona rĩu na ngĩnyitĩrĩra mũtumia ũcio.
Ĩĩ. Biũ.
Hmm?
Ĩĩ.
Nĩndamũnyitĩrĩire na ũkĩnjikĩrĩria, ĩĩ, na arata akwa makĩhe mbeca na iria ndarĩ nacio, ngĩthiĩ ngĩtwarĩra mũtumia wakwa.
Na ngĩgũikĩrĩria ngiri 50 tondũ nĩ nyendete bamĩrĩ yaku. Mm. Mm. Mm.
Twaikara thĩ thutha wa igongona rĩ, ndĩrenda gũkũninĩra na gĩkĩ.
Mm.
Mũtumia wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ, no tũrere ciana hatarĩ kĩhiko.
Mm. Mm.
Hmm? Nĩ ũranyita?
Mm.
Ngĩmwĩra nĩ sawa, hatirĩ na thĩna, nĩ tũnine mbara.
Mm. Mm.
Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ũkwenda atĩa? Akĩnjĩra ngwenda ũnengere nyũmba, ndikwenda gũikara Gatũndũ. Reverend, reke ngwĩre ciugo ici, ũndũ nyonaga andũ makĩnuma ngarigwo nguga atĩa.
Reke ngwĩre Karangũ ũtanakiria.
Reke o kau kamwe tu, o kau kamwe tu.
He handũ itekwenda gũkinyie.
Aha, ngwenda gũkwĩra kĩu, ngwenda ũnengere mũciĩ na tuikare tũtarĩ tuikare twĩna itĩo.
Mm. Mm. Mm.
Nĩwanyita?
Mm.
Tũngĩkenda kĩhiko nĩ tũgetana twĩke atĩa?
Mm.
Ngwenda gũkwĩra kiugo gĩkĩ. Thaa ici rĩ, niĩ kuma mũthenya ũcio rĩ, githĩ ndaikaraga ma tiga nĩ andũ maingagĩrĩra.
Mm. Mm. Mm.
Ta rĩu githĩ ndirarĩ na ciana Naivasha, na gĩtĩo kĩnene mũno nĩwe ũrathambirie ciana icio, na ndĩrathiĩ nacio Naivasha ndĩ wika.
Nĩ thayũ. Mm. Na mũtirĩ mwarũĩra ciana. Mm. Na ndanakũruma ũthiĩ.
Ndĩrenda nguonie na ndananuma ngĩthiĩ.
Mm.
Ndĩracioire, ndarĩkia ndĩracicokia.
Mm. Mm.
Mũndũ ũcio twĩna mbara nake.
Hatirĩ.
Ndigũkwĩraga ũguo nĩgetha ngwĩre ũndũ ũngĩ.
Harĩa ngwenda
Ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, korwo tiga nĩ andũ aya me thutha wake aya mamuonagia ũrĩa ndĩ mũndũ gĩko rĩ, kana andũ aya maramũhũthĩra nĩgetha ahũrithie rĩ, gwakwa nĩ kũngĩrĩ mbara?
eh. Mm. Mm. Gũtingĩrĩ.
Gũtingĩrĩ mbara. Niĩ rĩ, thaa ici nginya mũndũ wanirekondete ndĩ kĩhĩĩ, eh?
Mm. Mm.
No arekererie tondũ nĩ niĩ.
No ekĩre. Mm. Ta reke ngwĩre.
Thaa ici mũndũ wanyonete kĩrĩa-inĩ hĩndĩ
Ta reke ngwĩre ngoro yaku ũrĩa ĩhana. Na Ngai nĩoĩ nyina wa mũraya ngoro yake ũrĩa ĩhana, ndũrĩ wamwĩka ũru, nyina wa mũraya ndarĩ agwĩka ũru atĩ mũkehithanĩra bara-inĩ kana ũgwati.
au ndicio citũire kũu na thimũ ĩyo ndingĩririkana yarĩ ĩrĩkũ.
Mm.
Hmm?
Mm. Ndũgetherie kũrĩ andũ aya.
No ona ũrĩa audio ta ĩyo yathire, niĩ ndingĩciana mũndũ niĩ.
Mm.
Hmm?
Mm.
No nĩkĩ gĩatũma o hĩndĩ na ndĩ mbara-inĩ nĩrĩo ndĩrona maũndũ?
Ke mũndũ ũrĩa ũngĩ.
Nĩkĩ gĩkĩ tũrũagĩra Ngai?
Ũrĩa ũtangĩenda mũtumia waku ekwo ndũkaneke mũndũ ona ĩtarĩ mbara ya na nĩ Makarango agĩtĩkĩra gũthiĩ.
Nĩkĩ kĩhũre na tigane na ciana ciakwa Ngai? Kaba itangĩkire ũguo.
Na wega-inĩ wa mũndũ rĩ, wega-inĩ wa mũndũ rĩ, Karangũ rĩ, reke ngwĩre na kiugo kĩ haha na Ngai andeithie ndiũĩ kana nĩngũkĩririkana. Gĩkoragwo nĩ kiugo kĩnyũmagĩrĩria mũno.
Niĩ ndirĩ.
Hey, jamani. We, hey, Karangu. Acha alie alie machozi. The fact ni ati video ishatoka. And guys, Karangu kuna hii audio jana. Ye mwenyewe I hope umesikia akisema kuwa kuna mtu mwenye alikuwa pale kwa alimpigia simu na akamuuliza kuwa akamwambia kuwa ako na record yenye Karangu alikuwa amerecord bibi yake akisema atajiua na ataiachilia kwa mtandao. And Karangu akasema kuwa ule mtu aliongea naye like for 1 hour akijaribu kumwambia asiweke hiyo video kwa mtandao, but akaiweka. And guys, hii audio Karangu yeye mwenyewe ndio alirecord. Venye tu unapatanga kuna watu wenye wamezoea, okay, umekosana na mtu, okay, una record, alafu mtu mwenye una trust unamtumia hiyo audio. Sasa Karangu alirecord the wife akisema atajiua, alafu cause alikuwa ametrust na alikuwa in love with Caro, akachukua ile audio akamtumia Caro, naye Caro ako na best friend, okay, akachukua ile audio akamtumia best friend yake asikie vyenye huyu bibi ana behave, okay, na ndio maana akona nani, akona Karangu, okay. So venye alitumia rafiki, si unajua yani ni ile utapea huyu haya, nawe uende naye asikie, ah, hii kitu nayo kweli lazima pia mimi nimesikia inanisumbua, acha na mimi nipatie mtu mwingine, unaona, naye anampatia. Inaenda hivyo, inaenda mpaka sasa ikafika kwa mtu mwenye hana huruma kabisa, akasema sasa it's the high time airushe kwa mtandao, na that's what happened yesterday. Hiyo audio, sorry, it's not a video, it's an audio, ikarushwa kwa mtandao, na vyenye ilirushwa kwa mtandao ili trend sana. Let me tell you, Ili trend hadi saa hizi hiyo audio ina trend kabisa. And watu wamemtukana sana Karangu, ilibidi hata azime comment zake, akafunga hizo comment za picha ama za video zenye anapost, na pia akaingia live pale. Kuingia kwake live, alikuwa ameingia pale ndio aseme kuwa ile audio alijaribu juu chini isiachiliwa kwa mtandao, but mtu mwenye alikuwa nayo akaiachilia, na ye mwenyewe amesema kuwa akirekodi ile video alikuwa na record ndio in case of anything akuja aambie watu vyenye Triza alifanya. And guys, I'm here nikikumbuka story ya DJ Brownskin. Guys, I hope mnakumbuka hiyo story vyenye tu Githaiga amesema. DJ Brownskin, si mnakumbuka bibi yake vyenye alifanya? Bibi yake alikoroga dawa akakunywa, huyo DJ Brownskin akiwa hapo mpaka akakufa. Okay? Na DJ Brownskin alikuwa hapo ana record. So DJ Brownskin shida ilirudi kwake because hakuna venye mtu atajitoa uhai maybe ya stress or depression yenye wewe mwenyewe umemweka na unakaa hapo unamwangalia until ajiue. Guys, unajua saizi Karangu hata angekuwa jela kama Triza angejiua na hiyo audio ipatikane, saizi angekuwa jela. Cause yeye ndio amemfikisha hapo. Unasikia Triza akisema kwa hiyo audio like akimwambia we ni maraya sijui nini. Unajua that's tabia zake. Okay? Hizo ni tabia zake, na kumtelekeza ama kutelekeza Triza ndio ilimfikishia hapo. 'Cause hata guys, I hope mmewahi kuwa ama mwahi sikia kuwa Triza kuna time hata alikuwa amekubali, but the man akakuwa he's too much, like yeye hajari bibi yake, yeye anajijali yeye mwenyewe, as long as tu he is in peace ni hivyo tu. And alisema mambo mingi jana kwa life yenye walikuwa na pasta mwingine hapo Mukorino, akasema kuwa watu like wamemharibia sana, hajui watu wanampiga nini. But guys, acheni niwaambie, kwa hii maisha usiwahi dharau mtu. Saizi it's the high time, it's time ya Triza kushine, okay? Na sasa amerudi mahali bwanake alikuwa, na saizi Triza ndio atakuwa brand ambassador wa nini kampuni mingi kuliko bwanake. Yani mpira ime exchange, si venye ilikuwa ime exchange, okay? Kwa nini? Juu this guy ile time yenye Mungu alimbariki hakuwa careful. Mungu alimpatia. Unasikia hata bibi yake hapo anasema, wewe ulipata pesa, umenunua gari ya 3 million, sasa wewe unajiona wewe ni tajiri. Unasikia sasa venye anasema, of which huyu mama amemvumilia, wamevumiliana, wamefika hapo mahali wamefika, lakini ana ile upendo ya huyu bibi yake tena, ashapata mtu mwingine. So guys, it's very sad, it's very painful. Na Karangu amelia sana, anasema watu wamforgive, watu wenye wanampiga vita wamwache, lakini guys, sidhani hii vita itaisha hivi karibuni. Sidhani itawahi kuja kuisha hivi karibuni. As long as tu Karangu ajue sasa mahali anaenda na mahali anaelekea, haiwezi kuja kuisha hivi karibuni. Na akicheza, mtu kama Karangu akicheza, mwisho mwisho yeye ndio atabaki na shida. Mi naona hivyo. So guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Nawapenda sana and I see you in the next video. Bye bye, much love and take care.